Tunayasikia. Naomba unitumie kama chombo chako kwa ajili ya kanisa lako, nipate kunena neno lako kwa ujasiri sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu. Nanyenyekea mbele zako e Bwana, kanitumie vile upendavyo kama chombo chako katika jina la Yesu. Amen. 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 Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ukiwa umesimama hivyo, nasoma neno la Mungu katika Luka sura ya 24 mstari wa 49. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Asanteni Praise and Worship kwa kuungana nami katika ibada hii wakati huu tunapoingia kwenye neno. Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tafsiri ya neno inasema, tazama ninawatumia ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Tuombe. E Baba, neno hili ni la kwako na ninaamini kwamba litatimia, halitakuwa bure, kwa sababu linaambatana na nguvu zako. Ahadi yako itatimia kwetu sote watu wako. Tunakushukuru mno kwamba utatuongoza katika neno hili, lipate nafasi ndani yetu sasa tunapolitafakari kwa jina la Yesu. Naomba uniongoze Roho Mtakatifu, ili neno lako hili niliseme vile unavyopenda siku ya leo. Niongoze, nipe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili watu wako wapate kupokea yale ambayo umekusudia wapokee siku ya leo. Katika jina lako Yesu nimeomba kwa imani. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Ujumbe: uvikwe uwezo utokao juu. Kama ulivyosikia tangazo, tunaingia kwenye wiki la kukumbuka majira ya Pentekoste. Lakini tulianza kabla na hatuishii baada ya wiki hii. Tunataka kumwona Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani ya kanisa. Uvikwe uwezo utokao juu. Unaweza kaandika nivikwe uwezo utokao juu, ili iwe personal zaidi, uweze kujua kwamba hili neno linakuhusu wewe kwenye daftari lako unapoandika. Unaweza kaandika natamani nivikwe uwezo utokao juu. Kama nilivyosema mwanzoni, tangu ninapoanza kufundisha somo hili, mwanadamu ni kiumbe ambacho kinahitaji kuwezeshwa na Mungu ili kiumbe hiki kinaitwa mwanadamu kiweze kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Bila kuvikwa uwezo utokao juu, mwanadamu atakuwa kiumbe cha kawaida sana kisicho na matokeo. Lakini uwezo utokao juu ndio unaoleta tofauti. Na nilisema, narudia, kama ambavyo uumbaji wa kwanza uliambatana na kuvuviwa kwa pumzi ya Mungu, mwanadamu akapuliziwa pumzi ya uhai, imeandikwa kwenye Mwanzo 2:7. Ndivyo ambavyo uumbaji wa pili ambao ni unahusu kuzaliwa mara ya pili, nao unaambatana na kuvuviwa Roho Mtakatifu. Yohana sura ile ya 20 mstari wa 22, Yesu akawavuvia wanafunzi wake, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na kutoka pale akawapa mamlaka ya kufanya kazi, kazi ya kufunga na kufungua. Akawapa funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tulipopuliziwa pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Mwanzo 2:7. Mwanadamu huyu anapozaliwa mara ya pili, ili awe na uhai wa kiroho, anapuliziwa tena pumzi ambayo ni Roho Mtakatifu.
Na neno lile lile ambalo limetumika kwenye Mwanzo 2:7 ndilo ambalo limetumika kwenye Yohana 20:22. Akawavuvia, huku wanasema kwenye Agano Jipya akawavuvia. Neno la kule kwenye Mwanzo 2:7 anasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa lugha ya asili, lugha ya Kiyunani, tafsiri ya neno hilo ni lile lile moja. Akamvuvia mwanadamu, akampa roho. Binadamu akawa kiumbe hai mwanzoni, lakini dhambi ilipoingia, mambo yanayoendelea kwenye maisha ya watu sasa ni tofauti kabisa na makusudi ya Mungu kupuliza ile pumzi ya uhai. Lakini Yesu Kristo amerejesha tena uhai mpya. Ndio unaitwa kuzaliwa mara ya pili baada ya mtu kuokoka. Na hivyo lazima Mkristo ajazwe Roho Mtakatifu. Na nimesema kuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ile ya kuzaliwa mara ya pili ni kama mtu anaonjeshwa hivi, alafu anatambulishwa kwamba sasa umepokea utambulisho mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ngazi inayofuatia ni ya kuvikwa uwezo utokao juu ili kuwa shahidi. Matendo 1:8 anasemaje? Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi, mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo kiwango ambacho nafundisha ni hicho cha kuvikwa uwezo utokao juu. Wakristo wengi wameridhika na kiwango cha kuzaliwa mara ya pili. Ndio maana hushangai kuona mtu ananena kwa lugha lakini anaogopa mapepo. Mtu ananena kwa lugha lakini anaona uzito wa utumishi. Mtu ananena kwa lugha lakini kushuhudia watu anaona aibu. Mtu ananena kwa lugha lakini hana ujasiri wa kusimama kwa ajili ya Kristo na kuishi maisha matakatifu. Unajiuliza, hii lugha ni ipi? Unajiuliza, kuna hatua hajafikia. Katoto kadogo kakizaliwa, kanapoanza kutembea na kutambaa, anaweza kawa anafanya vituko vingi sana vya utotoni, na huwa hatumshangai mtoto. Mtoto anaweza akala uchafu, mtoto anaweza akasema neno lolote, mtoto anaweza kaenda mahali popote, mtoto anaweza akajisaidia, asijue kujisafisha. Hatumshangai, ni kiwango cha utoto wake. Lakini anavyokuwa anajiweza, anaanza kujitambua, anaanza kuwa mtu anayejiheshimu, anaishi, anafanya mambo ya utu uzima. Sasa kiroho pia iko hivyo hivyo. Kuna kiwango ambacho watu walipozaliwa mara ya pili wakaanza kufurahia maisha yale ya hapa hapa duniani ya kawaida, kwamba nimeshaingia kwenye kanisa, nimeongoza sala ya toba, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, nahudhuria ibada, naimba na kwaya, na praise naimba, na wengine nahubiri kabisa, nasimama mbele za watu. Ameridhika na kiwango cha kawaida kwamba ni mtoto kazaliwa kwenye familia ya Mungu. Nataka nikuambie, kwa mujibu wa maandiko unavyoendelea kusoma, kuna kiwango ambacho Mungu anawahamisha. Utaona wanafunzi wamekaa naye miaka mingapi? Mitatu mizima, wakiwa wanafuatana na Yesu. Kuna saa anawatuma wakashuhudie, alafu wanarudi wanaleta taarifa, tulipoenda mapepo yalikuwa yanatutii. Yesu anawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Akina Petro na wenzake, kwa ngazi hiyo ya maisha ya kutumwa huku na kurudi, wanakaa na Yesu, walikuwa wameokoka hawajaokoka? Jibu ni kwamba wameokoka tayari, maana wanamfuata Yesu, wamemwamini. Lakini walikuwa bado hawajapata experience ya Agano Jipya kwa ukamilifu wake. Walikuwa wanatakiwa wafike mahali ambapo hapa sasa Yesu kabla hajawaaga anawatengenezea mazingira wavikwe uwezo utokao juu. Andika sentensi hii. Sijui kama ulishaandika, lakini itakusaidia ukiandika. Sentensi inasema hivi: ili kupata uzoefu na baraka za Agano Jipya, ili kupata nguvu, nitumie hiyo lugha zaidi, ili kupata nguvu na baraka za Agano Jipya, lazima mambo mawili yatokee kwa mwanadamu. Mambo mawili yatokee kwa mwanadamu. Jambo la kwanza, akutane na Yesu Kristo ili azaliwe mara ya pili. Hilo ni jambo la kwanza, lazima litokee, akutane na Yesu Kristo.
Personal encounter na Yesu Kristo, akutane na Mwokozi wa ulimwengu. Hapo anazaliwa mara ya pili. Lakini jambo la pili, lazima akutane na Roho Mtakatifu ambaye sasa atakwenda kumbadilisha na kukamilisha ile kazi ya ukombozi ambayo Yesu Kristo alishaifanya. Akutane na Roho Mtakatifu. Kwenye ile ngazi ya kwanza ya kukutana na Bwana Yesu, mtu anazaliwa mara ya pili. Na akishazaliwa mara ya pili, kuna furaha inaonekana, mtu amechangamka, anaona sasa nimeokoka. Ndio umeokoka, ndio nimeokoka. Lakini lazima akutane na Roho Mtakatifu ili kwamba aweze kukamilisha mchakato wa kusudi la Mungu kwa ajili ya kuwarejesha wanadamu kwenye ushirika wake na wanadamu. Sasa jambo lingine la msingi, ingawa Roho Mtakatifu anahusika kwenye hiyo ngazi ya kuzaliwa mara ya pili, ingawa Roho Mtakatifu anahusika kwenye ngazi ya kutuzaa mara ya pili, yupo anahusika, lakini udhihirisho wa utendaji wake, udhihirisho wa utendaji wake unaanza kuonekana kwa uhalisia baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu au ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ndio hichi kiwango ambacho tunakizungumza, kuvikwa uwezo utokao juu. Hizo sentensi nimeenda haraka haraka, eh? Narudia tena. Nashukuru kuna waandishi wanasaidia pia. Ili kupata nguvu na baraka za Agano Jipya, lazima mwanadamu mambo mawili yatokee. Kwanza akutane na Yesu Kristo, alafu anazaliwa mara ya pili. Lakini pili, akutane na Roho Mtakatifu ili aweze kuona mwendelezo wa utimilifu wa kazi ya Mungu ndani ya maisha yake. Nikaongeza, ingawa Roho Mtakatifu anahusika kwenye ngazi ya kumzaa mara ya pili mwanadamu, udhihirisho wa utendaji wake huonekana kwa uhalisia baada ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma Biblia yako, baada ya sura ya pili ya Matendo ya Mitume, unaanza kuona mambo makubwa yanaanza kutokea kwa wanafunzi wale wale ambao walikaa na Bwana Yesu miaka mitatu, wamekuwa mshirika wa kanisa la Bwana Yesu. Anakuja ibadani, wanaenda mlimani, anarudi, akina Petro mpaka wanaona Yesu anageuka sura. Wameshuhudia mambo mengi yanatokea. Lakini sura ya tatu ya Matendo, unaona tukio la kwanza linatokea kwenye hekalu lile lile ambalo walikuwa wamezoea kukusanyika. Hiyo siku saa 9 mchana, Petro na Yohana wanaenda ibadani, wanamkuta kiwete yule yule ambaye amezoea kukaa pale, wanampita. Leo alipowakazia macho, kuna kitu cha tofauti kinaonekana kwao sasa. Achilia mbali miaka mitatu waliokaa na Bwana Yesu ilikuwa ya kuwajengea msingi, lakini baada ya experience ya Kipentekoste, Roho alipowajilia, sasa ni watu wenye mamlaka. Anasema fedha na dhahabu hatuna. Yeye anakaza macho akifikiri watampa sadaka. Fedha hatuna wala dhahabu hatuna, lakini nilicho nacho ndicho tukupacho. Nilicho nacho nini? Kuna uwezo utokao juu umeniingia tangu siku ile ya Pentekoste. Sasa kuna kitu kinaweza kutoka ndani ya mwanadamu wa kawaida kikaleta tofauti kwenye mwanadamu mwingine. Alafu anamshika mkono anasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kiwete amekaa, sio wewe. Na kutolea mfano, simu ikae pembeni. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Tunaenda vizuri. Kiwete jamani, anasimama, anasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nilicho nacho sasa kinasababisha, anasema vifundo vya miguu ya yule kiwete vikatiwa nguvu, akaanza kutembea, anaingia hekaluni. Twende kazi sasa. Unaona sasa kiwete amepata nguvu, akarukaruka akimsifu Bwana kwa sababu Roho yuko enzini, Roho ameshuka, Roho anafanya kazi, Roho yuko. Huyu sasa ni kamanda wa Injili. Nini badiliko limetokea baada ya kuzaliwa mara ya pili? Amevikwa uwezo utokao juu. Sasa sio mtu wa kawaida. Kuna siku watu walikuwa wengi wanahitajika kuombewa. Walivyokuwa wengi, walichofanya wasema muda wa kuwawekea mikono hautoshi. Wanaweka upande ambao kivuli kinapita. Kivuli cha Petro kikimgusa mtu unakuwa mzima. Kivuli cha mtu Kinasababisha tofauti kule kilikoelekea. Maana yake swala sio Petro tena. Kuna roho amejaa pale kiasi kwamba kinachotakiwa tu ni nani aanzishe kazi, yeye yupo kazini anatenda. Namwomba Bwana, mahali hapa TCC patakuwa pa operation ya staili hiyo kwa Roho Mtakatifu aliye hai. Na mimi namwomba Mungu, kuna wengine mtapewa karama ya kuponya, matendo ya miujiza, wengine karama za unabii, wengine neno la maarifa. Kote kote Bwana apite, alitengeneze kanisa lake. Hatutaki mchezo, tunataka kuona kanisa ambalo kama kuna sura yoyote watatutambua, wanataka kutufahamu, basi watufahamu kwa sura hiyo kwamba hawa ni watu wenye Roho Mtakatifu ndani. Hawa ni watu ambao wamejikita, wanafanya kazi ya Bwana kwa umaanisho. Uvikwe uwezo utokao juu katika jina la Yesu aliye hai. Uvikwe uwezo utokao juu majira haya kwa jina la Yesu aliye hai. Uvikwe uwezo utokao juu. Na ukivikwa uwezo utokao juu, wewe ni mtu wa kawaida, lakini hutabaki wa kawaida tena, maana ule uwezo unabadilisha. Utaanza kuoperate kwa supernatural dimension. Mtu wa kawaida mambo anayofanya sio ya kawaida. Unatamka neno, vitu vinatokea. Unafika kwenye daladala, unasababisha panageuka kuwa mkutano wa Injili, maana ameingia mwenye Mungu ndani yake. Unakaaje na wenye mapepo, unashangaa wanaanza kujisikia kujikuna kuna. Ukishaona mtu anajikuna kuna sana, panawasha nywele kila mahali. Hebu njoo, samahani, una shida gani? Asio wewe sasa. Unambandikia mikono. Omba Mungu dereva asiwe ndio wa kwanza. Maana dereva akikamatwa na hayo, hiyo hali, maana hiyo daladala inabidi ipakiwe pembeni. Akichelewa anaacha usukani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Upande tunaoelekea wapendwa, sio hatutaki kutembea watu waliopoa. Sisi ni wa staili hiyo. Sisi ni watu wa kuona matendo makuu ya Bwana yanatembea katikati yetu. Sisi ni watu hivi, mtu akija, mchawi amekuja nyumbani kwako, anaenda kuhadisia kwa bibi yake kule alikotumwa kwamba niliyoyakuta najuta kwa nini nilichukua hatua ya kushambulia nyumba ile. Harudi kamwe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ni viwango tunavitafuta kwa jina la Bwana. Lazima tuvikwe uwezo utokao juu. Sio wiki ya Pentekoste tu, na baada ya hapa humu TCC, naomba hivi, huo ndio utambulisho wetu namba ngapi? Namba moja, kwamba Roho wa Bwana yuko nasi. Inatosha, inatosha, inatosha. Sasa kuna maandalizi yanayohitajika. Sema maandalizi. Unapenda uvikwe uwezo utokao juu? Ndio. Maandalizi. Jumapili nilikuambieni, kama una mgeni wa heshima na kuja nyumbani kwako, kuna maandalizi yanafanyikaga, si ndio? Kuna mambo ya kujipanga panga, unasema jamani, mgeni anakuja nini? Usafi unaofanyika sio kwa siku zote. Sijui kila kinachofanyika sio cha kawaida. Anayekuja ni Mungu, anakuja kuishi kwenye maisha yetu. Kuna maandalizi ya kiroho yanahitajika. Kuna maandalizi ya kiufahamu yanahitajika. Kuna maandalizi ya kimwili yanahitajika kwa ajili ya kuvikwa uwezo utokao juu. Na sasa hapo ndipo nikaja kujiuliza swali, kwa nini Roho Mtakatifu alichukua muda tangu Yesu amesema nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu? Kwa nini hakuja kesho yake? Jibu ambalo nimepata mojawapo ni kwamba kulikuwa na maandalizi yanayohitajika upande wa wapokeaji kwanza kabla hajaja. Na ujue hivi, Roho Mtakatifu havamiagi watu. Ana uwezo wa kuvamia akawajaza kwa nguvu, lakini huwa hafanyi hiyo kazi. Lazima aone maandalizi yamefanyika, mambo ya kufanya, maandalizi ya muhimu. Wakati Yesu anawaambia kaeni mvikwe hata mvikwe uwezo utokao juu, alikuwa anamaanisha wafanye maandalizi ya muhimu mpaka itokee wamevikwa uwezo utokao juu. Jambo la kwanza linalohitajika, toba. Toba, kutubu, toba ya kweli. Matendo sura ile ya pili mstari wa 38 na 39. 38 anasema hivi: Walikuwa wanamuuliza, tufanye nini? Tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapata au mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia ukisikia neno nanyi, maanake na ninyi, maanake maelezo yanayofuata yanaunganishwa na yale yaliyotangulia. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, maanake kila mmoja aokoke. Ndio hiyo, ndio maana ya kubatizwa kwa jina la Yesu. Alafu anasema mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi au na ninyi, au kwa matokeo yake ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Andika maneno haya yatakusaidia. Mtu aliyetubu kwa dhati lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Hakuna sababu yoyote ya kutokujazwa Roho Mtakatifu. Mtu aliyetubu kwa dhati. Wengine huwa wanabatizwa, wanajazwa pale pale muda wa kuongozwa sala ya toba. Ndio maana mimi siamini mtu aliyeokoka unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne uko ndani ya kanisa, bado hujajazwa, hujaonja raha ya mbinguni. Shida ni nini? Anasema hivi, mkisha tubu mtapokea kipawa. Ni mwitikio wa Mungu kwa wale waliomgeukia moja kwa moja. Sasa toba watu wengi pia hawaelewi. Watu wengi injili ikipita hapa watalia machozi. Hiyo sio toba. Kutubu sio kulia machozi. Kutubu sio kujuta. Kutubu hakuanzi na kujuta. Kujuta ni sehemu ya kutubu. Kutubu kunaanza na badiliko la mtazamo, change of mind. Kutubu kunafuatia badiliko la mwelekeo kabisa. Ulikuwa unaenda huku, unapotubu maana yake unafanya U-turn. Nyinyi madereva mnajua U-turn, unageuka kabisa, gari linahama kuelekea upande mwingine. Hiyo ndio inaitwa toba. Alafu husimami pale, unatembea kutoka pale ulipogeuka. Mtu ambaye amefanya U-turn akageuka hivi alafu akasimama alipogeukia, bado hajatubu. Amefanya kwa sehemu lakini hajakamilisha. Kutubu lazima kuwe na badiliko la kimtazamo linaloambatana na maamuzi ya dhati ya kuacha kabisa ule mwelekeo uliokuwa umeutambua kwamba hauko sawa sawa, uende kwenye mwelekeo mwingine. Ngoja nikupe mfano mmoja itakusaidia, maana wengine toba yao ni ile kusafishwa Jumapili, Jumatatu unarudi pale pale. Unazoa kila unachoweza kuzoa katikati ya wiki, ukija kwenye ibada ndio unataka utue mizigo ili kesho uanze upya. Hiyo biashara Mungu hafanyi. Hiyo ni ya kujifurahisha, sio Mungu anachokifanya. Mtu anayetubu anamaanisha kubadilika kweli kweli. Kama ni kijana uligundua umeanguka kwenye dhambi au una dalili za kuanguka, umetamani binti wa watu, unachati naye mpaka usiku wa manane, ukashtuka kwamba ili jambo ni baya. Unapotubu unabadilika kabisa. Kwanza unafuta message zote ulizoandika, una delete kabisa. Na akirudi kesho anakusalimia saa 4 tena, unafuta namba alafu una block. Hiyo ndio toba hiyo. Huyo mtu ametubu huyo. Mlikuwa mmepiga piga picha wakati mmeanza kuwa na uhusiano, alafu unagundua kabisa huyu amekuja kukuangusha ni Delila. Zile picha ulizopiga, unapogundua kwamba tunaelekea kubaya, Unachukua mkasi. Picha ya kwanza unalenga pale kwenye kichwa. Unakatiza huku unarudi miguu. Unapita katikati unazunguka hivi. Unatengeneza karatasi za kuwashia moto. Unamaliza pale unakunja hivi. Unasema kuanzia leo nimebadilisha maamuzi, sijawahi kupiga picha na wewe. Unatupa kule. Unatafuta kiberiti. Unawasha moto. Alafu unaendelea na Yesu. Naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea mbinguni, sitarudi tena Misri, naelekea mbinguni, naelekea mbinguni, naelekea mbinguni, sitarudi tena. Huyu mtu katubu huyo. Na naongea na watu hapa, mna arabii kutoka mbinguni. Una viarabii vyako, leo ndio siku ya kutubu kabisa. Tangaza farakano takatifu. Sema farakano takatifu. Sema farakano takatifu. Haya mambo ya kulegelea mambo ya dhambi, unajua mtumishi, sasa mnaanza ukiona vijana wanauliza hivi, kwani kwa mfano kumtembelea binti ni dhambi? Unaambia sio dhambi. Ukishaanza maswali kumtembelea binti chumbani kwake ni dhambi, sio dhambi. Sasa tunamwambia kwani wewe ulipotembelea husikii chochote ndani mpaka unakuja kutuuliza? Kwani unatuuliza kama hujashtukia jambo? Alafu baadaye unasema kwa mfano kama umetembelea afu ukachelewa kuondoka ni dhambi? Sio dhambi. Kwenye kuchelewa kuna shida gani? Alafu anasema sasa kwa mfano kama ndio chumba chake hakina hata viti, kiti ndio kitanda, labda ukikaa pembeni kwenye engo ni dhambi? Sio dhambi kukaa, kuna shida gani? Hayo maswali yakishaanza unajiuliza, Yaani wewe huna cha kukushtua ndani kwamba hapo unapokaa kuna shida. Baadaye unasema sasa kwa mfano unapoondoka boda zote hazipatikani, daladala zimeisha, ukakwama, sasa ndio umelala hapo chini, ni dhambi? Sio dhambi, sikulala tu. Ila hayo maswali unagundua huyu alikoelekea huko. Saa ya toba ikiwadia, hata address ya hiyo chumba hicho unasahau. Ishi na Bwana kwa utakatifu. Mungu atakubarikia. Acheni mambo haya ajabu ajabu vijana siku za leo. Unasema nitajuaje, nitajuaje, nitajuaje? Unajuaje? Nani amekwambia ufanye majaribio kwanza? Kaa na Bwana kwa utakatifu. Mungu atakutokea tu. Na kama una mchumba, Bwana alishasema na wewe. Tumeshaweka utaratibu wa kuongea na mchumba. Mnaongea naye baada ya ibada hapa ukumbini, na kama moja kiti cha hapa mwingine cha kule, unamsalimia kwa mbali, Bwana Yesu asifiwe dada, amina. Kumbatiana tukajikuta mimi nashindwa tu kuachia mikono. Nime nini? Sasa umeshagundua kwamba kuna vitu vimeharibika. Saa ya toba unageuka mzima mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ukija kwangu, kama hunijui ndio utajua siku hiyo. Ukija alafu mna arabi mbinguni. Kwanza tunavunja uchumba. Tukivunja uchumba mnaanza upya na si lazima mrudiane. Unakaa kwenye kona yako, anakaa kona yake. Tunaanza kumtaka Bwana kwa upya. Kwa hiyo acheni mbwembwe hizo za kusema unajua Bwana alituumba, unajua tulikuwa tunasikilizia, tunaona. Waliookoka wamemaanisha kwenda mbinguni. Hawaingii mbinguni watu wenye arabi. Toba. Ndio maana nakwambia mtu ambaye ametubu kweli kweli, na ninakuhubiria kuanzia leo, usiondoke kwenye ibada hii na hukumu. Tubu kabisa, alafu anza maisha mapya. Anza upya kwa jina la Yesu. Utaniambia kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Kwani usijazwe Roho Mtakatifu? Miaka inaenda, miaka inaenda. Sasa nimetoa mfano wa vijana na mahusiano. Sio hayo tu. Inawezekana kuna jambo lingine, sio lazima mahusiano. Na umegundua kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Toba maana yake unageuka kabisa na kuacha kabisa. Sio umetubu kijana na picha ziko kwenye album.
Unatubu huyu mlianguka naye, alafu umetunza pale, unaangalia status, unasema leo nimemkumbuka jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingi hatujaonana. Unakuja lini Dodoma? Naomba kesho napita tu. Unapita kabisa eh. Umekata tiketi ya moja kwa moja, sijakata, ila nikija Dodoma nitaka nile kwanza. Basi mimi nitakununulia chakula, nina kahela kangu kadogo kamebaki baki. Naenda kula chakula. Shida imeshaanzia hapo. Wewe hujatubu sawa sawa. Toba haumchukii, ila unachukia dhambi ile. Kuna mtu amenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sasa baada ya hapo amesema Petro hivi, yani kama mmefika hapo, si mmeacha vyote kwa ajili ya Bwana? Ah, mtapokea. Sema nitapokea tu. Si umeamua kwenda mbinguni utapokea. Anasema mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuna namna usijazwe wewe uliyetubu sawa sawa. Maandalizi ya kwanza. Toba ni maamuzi ya dhati, sio kulialia tunalia umerudi pale pale. Ni maamuzi hivi, nimelia na kuanzia leo nimeamua kubadilika. Na jambo la msingi kwenye toba, usije ukaandika hiyo itakusaidia. Usije ukafanya kwa nguvu zako ukajitegemea, utashangaa umefeli pale pale. Fanya kwa kutegemea neema ya Mungu. Sema, e Mungu wa rehema, naomba uniwezeshe. Niko tayari kubadilika kabisa, lakini kwa nguvu zangu siwezi. Ninakuhitaji e Bwana. Ukitegemea neema hiyo utashangaa uwezesho wa Mungu unakuwepo pale. Usije ukategemea nguvu zako ukasema nimesema mimi ndo nikiongeaga kwenye ukoo wetu wananielewa. Hapana, utakwama. Nguvu zetu za mwili hazitufai katika huu ufalme wa Mungu. Lakini kuna nafasi ya maamuzi ya dhati inapofika suala la toba. Umetubu, si ndio? Umeacha kabisa. Katika mazingira yale umeamua kuishi maisha matakatifu. Kama dhambi yako ilikuwa ni domo, sema domo. Alafu unakazia kwa nini? Naomba rehema zako, naomba neema yako, uniwezeshe, siwezi peke yangu. Alafu unaanza nyumbani kwenu panaanza kuwa mahali pa furaha. Kila saa ni kuambizana, umependeza, nywele zako jana ulipozilaza huku zilipendeza sana, kesho umelaza huku, yani ndo kwanza ni kama vile ndo tunaanza maisha. Yani vitu vidogo mnaanza kuamplify kwa wema wa Bwana. Alafu Bwana anajidhihirisha mle ndani ya nyumba. Sema amen. Wewe unaiga kule saluni wanavyoongea na waume zao. Wao wanaambia mwanaume suruali, na wewe unarudi nyumbani kwako sema mwanaume suruali, sio huyu. Huyu wa Mungu, huyu mwambie hivi, wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtendakazi mwenzangu. Wewe tunaenda wote mbinguni. Wewe utanifaa hivyo hivyo hata kama una udhaifu. Chumvi kizidi kwenye chakula, useme mwanamke gani wewe, umefundishwa wapi? Sijui kitchen party ilikuwa kuanzia hapo nyumbani pia. Tubuni huko nyumbani kwenu, huko ambako mnapoishi, huko mnakoishi wenyewe wawili. Unakuja upo kanisani, ukimwona mchungaji wako, Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Namshukuru Mungu kwamba nimekuja ibadani siku ya leo. Mume wako anamwambia, we mwanaume vipi? Nakwambia hivi, heshima unayompatia mtu mwingine kama humpatii mume wako, hilo ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana. Usije ukamsifia mke wa mtu mwingine, angalia mama yule mke wa fulani yuko vizuri yule, wewe unamjua uzuri wake, unamwona upo kanisani tu. Sifie yule wa kwako. Sema amen. Kwa hiyo nyumbani pia mambo yakae sawa sawa. Haya manunguniko, mnagombana, mnapigana, sijui makwenzi kwenzi, alafu mnakuja amen. Roho Bwana ashuke, jamani ashuke. Shuka Bwana. Kwa staili hiyo. Hashuki kwa staili hiyo. Hashuki kwa staili hiyo. Wewe unajifanya ukija hapa mwema sana, ndio tumejipanga sasa roho hashuki. Hashuki kwa staili hiyo. Anataka toba ya kweli, utakaso kuanzia nyumbani, kuanzia chumbani, kuanzia ukiwa peke yako, mawazo ya moyo wako, maneno ya kinywa yapate kibali mbele za Bwana. Yakipata kibali, utaona Bwana anashuka mwenyewe. Unafuga vitu, unafuga mawazo mabaya kichwani, alafu ukija hapa unasema ghafla tu itokee hapa. Hamna kitu.
Utashangaa unaitwa hapa mbele, sema asante Yesu. Mara nyingi unasema asante, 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 muda umeisha, hamna kitu, asante imebakia. Roho akiona mioyo iliyotubu kweli kweli. Saa tumeinua mikono yetu muda wa ibada, unaona praise worship inaweza ikashindwa kazi hapo katikati. Watu wanagaragara mbele za Mungu wao, maana Mungu alishaona mioyo hii imevunjika, imelegea ndani, hakuna vikwazo vya ujio. Toba, maandalizi. Pointi ya pili, sina muda wa kuzungumza, tusimame. Nitaendelea somo la Roho wa Bwana, bado tutaendelea mpaka tunyooke kwa jina la Yesu. Ifike mahali siku ya Pentekoste wanasema wote wakajazwa Roho. Ifike hapa wote tunajazwa Roho Mtakatifu, wote tunafurika uwepo wa Bwana, wote tunatembea na Roho Mtakatifu, wote tunaenenda kwa utakatifu wa kweli. Inua mkono wako mbele za Bwana. Kwa maelezo haya unaweza kaelewa kwenye toba hakuna ambaye anaweza kajiambia nafsi yake mi sina shida, mchungaji alikuwa anaongea tu pale. Hebu tuombe kama Daudi. Na nikuambie hivi, Mungu anauona moyo. Mungu anauona moyo. Hiyo dhambi uliyofanya, Mungu anakusamehe sasa hivi. Sema Zaburi ya 51. Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, uondoe na hatia zangu mbele zako, e Bwana. Ninaamini katika rehema zako na neema yako kuniwezesha kuishi kwa utakatifu. E Mungu, unirehemu, unisamehe kabisa. Ninaamua kugeuka na kuacha yote yasiyofaa. Naomba mawazo yangu, maneno ya kinywa changu na matendo yangu yapate kibali mbele zako. Nimeishi maisha mabaya, nimekuwa mtu asiyetimiza kusudi lako, nimefanya mambo mengi ya kujua ama kutojua. Naomba unisamehe kabisa. Leo mimi nimebadilika. Wakati nasikiliza neno lako, nilisikia eneo fulani la maisha yangu ambalo nahitaji badiliko. Ninatubu kabisa, ninageuka kabisa, ninakuelekea wewe, ninakurudia wewe. Nitwae hivi nilivyo, unisafishe dhambi zangu, uyafute makosa yangu. Niko tayari kuanza upya. Gharama ya kuishi kwa utakatifu ni damu yako, ni damu yako na Roho wako Mtakatifu. Hivyo nakuomba kwa damu yako unitakase, na kwa Roho wako univike uwezo, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kuishi kwa utakatifu, uwezo wa kutembea katika njia ile ipasayo. Ninakupenda na niko tayari kuishi katika utakatifu. Kwa jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nimeomba, nimetubu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ufute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, na hatia zangu ziondoke. Nijalie kuishi kwa utakatifu na kwa maadili ya kimbingu, sawa sawa na injili yako Yesu Kristo.
Na kuomba e Bwana, univike uwezo utokao juu katika jina la Yesu. Asante Bwana. Shukuru Mungu. Aliyetubu kwa dhati Mungu amesikia na amesamehe. Oh Yesu mwana wa Mungu, asante Bwana. Mtapokea kipawa, mtapokea, anasema Petro anahubiri. Hakuna namna mtu aliyemgeukia Mungu kwa dhati asipokee kipawa hicho. Roho wa Bwana, achilia neema yako sasa juu ya watu wako. Sante kwa sababu ni majira ya kuvikwa uwezo utokao juu. Watu walio wa kawaida wanakuwa si wa kawaida tena. Wanyonge wanapata nguvu mpya ya kusimama imara katika imani. Waliokuwa na udhaifu wanavikwa uwezo mpya wa kutembea kwa ushindi katika maisha yao kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Mungu mtakatifu, ambaye umesema neno lako kwa habari ya toba, leo hii umetupendelea, unatusemesha mambo ya kutuita. Unasema nirudieni nami nitawarudieni. Mungu anataka kuturudia kanisa. Mungu anatafuta kukurudia we kijana. Mungu anataka ufikishe mbali. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni kubwa. Mungu anataka utende makuu katika kizazi chako. Mungu anataka kutumia kwa ajili ya utukufu wake. Makorokoro ya dhambi yasipate mwanya tena. Bwana akuzingire kwa wigo wa damu yake, akulinde, akufunike, uwe salama, utembee kwa ujasiri siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Na siku parapanda ikilia, tuwe wote wale watakao mlaki Bwana mawinguni katika jina la Yesu.